Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Ujambo na karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa lako tukufu la Kenya. Kama upo nje ya taifa la Kenya usiwe na tashwishi, kwa sababu nipo hapa ili kuweza kukufahamisha kile ambacho kimeweza kujiri. Wale ambao ni washauri wa serikali, wale ambao wameweza kuhudumu katika serikali kuu, wameweza kumsomea William Samoei Ruto na kuweza kumwambia kwamba aweze kuangalia nyendo zake jinsi ambavyo anaongoza taifa la Kenya, kwani Wakenya hawamsikilizi. Wakenya wameweza kumkataa na Wakenya wameweza kumchukia kipindi ambapo anazidi kutafuta umaarufu katika mataifa ya kigeni kama Marekani. Hilo ndilo nataka tuweze kulivalia njuga, tuweze kulizungumza, na mwisho wa kwisha nataka uweze kunipea maoni yako tuweze kusemezana. Je, hii ni njia sawa ambayo William Samoei Ruto ameweza kuchukua kuweza kuongoza taifa kwa njia ambayo haifai? Kile ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishafanya hayo, tafadhali na kuomba uweze kuishare na kuweza kulike video. Washauri wa serikali wameweza kumwambia William Samoei Ruto kwamba njia ambayo unatumia kuweza kuongoza taifa la Kenya, njia hiyo sio nzuri na Wakenya wameweza kuikataa, kwani ground isha change, ground ishaharibika na ground is hostile. Kitu ambacho unafaa kufanya, badilisha mbinu ya kuongoza taifa lako la Kenya ili Wakenya waweze kukukubali. Sikiliza. Political analyst Mutahi Ngunyi now says that President William Samoei Ruto needs to listen to the cries of Kenyans. He said the people are becoming hostile to his administration and he needs to take time to hear what the people are saying. Ngunyi said even as he, as the head of the state, continues to give development to the people, no one is listening to him and he needs to change tactic. Mchambuzi pamoja na mshauri wa serikali Bwana Mutahi Ngunyi ameweza kujitokeza na kuweza kuambia William Samoei Ruto kwamba sasa hivi anafaa kubadilisha ile mbinu ambayo anatumia kuweza kuongoza taifa la Kenya. Ameweza kumwambia kwamba licha kwamba wewe unapeana maendeleo, Wakenya hawataki hayo maendeleo yako. Unafaa kufanya yale mahitaji ambayo sasa hivi yanawabana Wakenya, yale mahitaji ambayo yanawasukuma Wakenya, alafu maendeleo yaje baadaye. Lakini William Samoei Ruto ni kana kwamba hajaweza kulisikia hilo, kwa sababu kama analisikia hilo hangekuwa anafungua miradi yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kitu ambacho angeanzia kabisa yeye kama ni mtu ambaye aliweza kubahatika kuweza kuingia mamlakani, angeanzia kitu ambacho kinaitwa kuweza kupunguzia Wakenya gharama ya maisha, kupunguza taxes, kuweza kupeana ajira kuelekea kwa watu wote kiusawa, sio kuweza kupendelea kabila mbili ambazo ni shareholder katika utawala wake. Na Mutahi Ngunyi ameweza kumwambia kwamba maendeleo ambayo unapeana kuelekea kwa Wakenya, Wakenya hawayataki. Sijui mambo ya housing levy, Wakenya hawataki, nyumba wako nazo. Huu ushuru ambao unawatoza Wakenya kila mwezi kwamba ni wa housing levy ndio unafanya Wakenya wanakuchukia zaidi. Huu ushuru ambao unatoza Wakenya kila mwezi in the name kwamba unataka kuwaletea maendeleo, lakini mkisha kusanya ushuru mkiona kwamba umetoshea kiwango, mnatoka hapa nchini mnaenda kujivinjari na kuweza kupiga mbizi katika taifa za nje. He said President William Samoei Ruto is now popular abroad, but things do not look good for him in the country. Naye hatufichi, Bwana William Samoei Ruto amekuwa mtu maarufu katika kanda za nje, aswa ukiweza kuangalia katika kanda la Afrika, yeye ndio tunasema kwamba ni msemaji wa kanda la Afrika. Anataka ile interest rate ama faida ambayo wanatozwa kipindi ambapo wanaomba loans kutoka kwa mataifa ya kigeni iweze kupunguzwa. Bwana William Samoei Ruto anasema kwamba mataifa ya Afrika yanatozwa faida nyingi kipindi ambapo wanalipa back, wanarudisha ile loan ambayo walikuwa wameilipa. Kwa hivyo Hapa nchini ama katika kanda la Afrika ameweza kujizoelea umaarufu. Katika rubaa za kimataifa za wazungu amejizoelea umaarufu, lakini ikifika kwake nyumbani watu hawataki kusikia maneno yake. Watu hawataki kusikia kabisa. Hata kama ni uwezekano wangepata njia ya kuweza kumtoa State House, wangemtoa. Lakini ingekuwa ni vizuri aweze kuketi chini aone ni kitu gani ambacho Wakenya wanataka. Akikibadilisha hicho, bila shaka Wakenya watamhitaji. Nikiweza kumnukuu Mutahi Ngunyi, ujumbe ambao aliweza kutuma kuelekea kwake Ruto, aliweza kusema kwamba Dear Ruto, take time to listen to Kenyans. The ground is hostile and dishing out development at Uhuru Park will not help you. You are talking to yourself. Period. You are popular abroad with Mzungus, but at home we are hostile. Take time to listen truth report, Ngunyi said. Huyu ni mshauri. Mbona nasema ni mshauri wa Ruto? Mbona nasema ni mshauri wa serikali? Mutahi Ngunyi alikuwa ni mshauri wake rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika utawala uliopita. Up to an extent kwamba alikuwa anampigia Raila Odinga kampeni, lakini baada ya uchaguzi kuweza kukamilika, Mutahi Ngunyi na Atwoli walikuwa ni watu wa kwanza kabisa kuweza kumtoroka Raila Amolo Odinga na kuweza kuelekea serikali ya Bwana Ruto. Hivyo basi wanafanya kazi katika serikali ya Bwana Ruto. Kipindi ambapo wanafanya kazi kule, bwana huyu Ngunyi hajaacha mambo ya kuweza kumwambia William Samoei Ruto ukweli. Ameweza kumwambia sasa hivi kama ni gharama ya maisha, sikiliza Wakenya, kama wanataka gharama ya maisha uweze kuteremsha gharama ya maisha. Kama wanataka taxes ziweze kuteremshwa, sikiliza Wakenya uweze kuwateremshia taxes. Kama wanataka employment opportunities kuelekea kwa watu wote Kenya, wapee watu wote Kenya nchini employment opportunities, wala sio kuanza kusema kwamba serikali ni ya shares. Kwa mpaka Wakenya wengine wanajihisi kwamba taifa la Kenya sio lao. Unasikia? Kama ni kupunguzwa kwa unga, kama ni kupunguzwa kwa nini, kama ni uwezekano, wekea unga ruzuku, yani subsidy, ili kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya angalau wanakupenda kidogo. Hicho ndicho kitu ambacho Mutahi Ngunyi anakimaanisha. Hicho ndicho kitu ambacho anaambia William Samoei Ruto. Lakini William Samoei Ruto anasikiliza hayo kweli? Asikie ama anataka kuongoza venye anataka? Mara umesikia wanataka kuongeza presidential term limit, mara wanataka kuunda nafasi ya prime minister, mara wanataka kuunda nafasi ya opposition party leader. Alafu wanasema kwamba taifa la Kenya halina pesa. Eti kwamba waliweza kupata store ya pesa empty, ikiwa empty. Hicho kitu ndicho wanazidi kusema mpaka sasa hivi baada ya wao kuweza kumaliza mwaka moja afisini. Na watu ambao wanasema kwamba waliweza kupata store ikiwa empty ambayo haina pesa, makanisa ya mlimani kule yanazidi kuvuna vinono. Makanisa ya mlimani Mount Kenya yanazidi kuvuna vinono. Huyu hapa ni seneta wa wapi? Nyutu. Nyutu, mtazamaji wangu, ni seneta wa wapi? Nadhani kama unajua tuambie hapa. Sasa Nyutu aliweza kutumwa jinsi ambavyo nitakuonyesha, aliweza kutumwa na William Samoei Ruto aweze kuchukua kibunda cha pesa kanisani kama sadaka, kipindi ambapo hakuna pesa za kuweza kuwekea Wakenya ruzuku ama subsidy. Hatujakataa mtazamaji wangu asitoe sadaka, lakini milioni 5 bwana. Sikiliza hapa hivyo.
Hapa pesa takriban shilingi milioni 5 ili tujenge kanisa letu. Amenipatia pesa shilingi milioni 5 ili tujenge kanisa letu. Pesa hata mimi nashindwa kubeba. Tumwambiaje Mheshimiwa Rais?
Hata kama ni sadaka mtazamaji wangu, milioni 5 hiyo ni kama hongo. Unakumbuka kile kipindi cha Uhuru Kenyatta alikuwa anasema hizi pesa ambazo watu wanachukua kanisani nyingi wanatoa wapi? Mara watu wakaanza kusema oh, akina Uhuru na Raila hawataki kanisa. Si eti hawataki kanisa, sadaka inatolewa mtazamaji wangu, lakini sio sadaka kama hiyo bwana, Wakenya wakiendelea kuumia. His remarks came shortly after President William Samoei Ruto returned from a 10-day trip to the United States, where he attended the United Nations General Assembly. During the trip, the president also met various heads of the state and business leaders who vouched for bilateral and business ties.
Ngunyi, who formerly worked as retired President Uhuru Kenyatta's technical advisor, was fierce critic of President William Samoei Ruto and even campaigned for his opponent in August 2022 presidential elections. However, in August, he changed the tune, announcing that he would henceforth support President William Samoei Ruto. Despite the change of heart, he very often Ngunyi still and never shies away from telling the president the truth. Despite kwamba Mutahi Ngunyi aliweza kuhama upande wa William Samoei Ruto, anamwambia ukweli. Ameweza kumwambia ukweli kwamba badilisha nyendo, badilisha mbinu ambayo unatumia kuongoza taifa. Na haya yanakuja baada ya William Samoei Ruto kuweza kutua nchini kutoka Marekani ambapo aliweza kuenda kwa zaidi ya wiki mbili, kwa zaidi ya wiki moja. Zaidi ya wiki moja na siku kadhaa juu. Unajua Wakenya wanauliza hizo pesa zote ambazo alienda kule kutumia kule zilitoka wapi, kipindi ambapo hakuna pesa za kuweza kuwekea Mkenya ruzuku, hakuna pesa za kuweza kupunguza mafuta, hakuna pesa za kuweza kupunguza nguvu za umeme. Seriously, hakuna pesa, madaktari wanalalama nchini, walimu wanataka nyongeza. The political pundit said he had previously misjudged Ruto through a dynasty lens. Public notice, I have defected to William Samoei Ruto. I misjudged him using the dynasty lens, but if the facts change, you must change your mind, Ngunyi said in social media. Hichi ni kipindi ambacho Ngunyi aliweza kuhama kuelekea kwa upande wa William Samoei Ruto akiwa anajitetea kwamba niliweza kumisjudge, yani niliweza kumhukumu William Samoei Ruto vibaya, sasa nimeweza kuelekea mrengo wake. Umeweza kusikia? So wale ambao wanasema kwamba Mutahi Ngunyi si mtu wa serikali, Mutahi Ngunyi aliweza kuhama na akaelekea kuwa advisor wa serikali by the way. Umeweza kusikia? And only a fool does not change his mind. I started project Hustler Nation, now I must complete it. Iko swali. Unasikia mpaka Hustler Nation ni Mutahi Ngunyi anaendesha sasa hivi. Kwa sababu yeye ndiye alianzisha. Baada ya kuona inaonekana kwamba watu wameweza kuelekea kwa mzee, akaacha Hustler Nation, akakimbia kutoka kule akaingia mrengo wa Azimio. Tena baba ameweza kushindwa kutokana na William Samoei Ruto kuweza kuiba kura, tena amekimbia kuelekea kwa Hustler Nation. Kwa hivyo wanasaidiana na yule mtu ambaye anaitwa Dennis Itumbi kuweza kuendesha kitu ambacho kinaitwa Hustler Nation Bureau. Unanisikiliza mtazamaji wangu? Na ndio maana ameweza kusema kwamba ameweza kuelekea kule kumaliza hicho. He later explained that he got saved after President William Samoei Ruto visited his Mukurweini village. Ngunyi said, if all the people of Mount Kenya were with the president, then he had done no wrong returning home. I got saved when President Ruto visited my village in Mukurweini. If all Kikuyus are with him and I am married to a Kalenjin, what is wrong with returning home? Sasa hapa anataka kutuambia kwamba ameweza kuoa mke wake kutoka upande wake William Samoei Ruto wa Kalenjin Nation, na kwa sababu William Samoei Ruto wako na uhusiano na Wakikuyu, kwa hivyo anasema kwamba hana problem ya kuweza kurejea nyumbani kile kipindi ambacho baada ya uchaguzi Mutahi Ngunyi alipoweza kurejea nyumbani. Anyway, mtazamaji wangu, sitaki tukule mambo mengi. Wazo lako ni lipi? Baada ya mfanyakazi wa serikali Mutahi Ngunyi, mfanyakazi wa kazi upande wa Hustler Nation Bureau, ameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, ndio wewe ndio unaongoza taifa la Kenya, ndio unaendelea kuwapea Wakenya maendeleo kama vile mambo ya kuwajengea housing levy, sijui ni housing what hizi za bei nafuu, ndio unazidi kucommission barabara hapa nchini. Wakenya hawataki hilo. Kitu ambacho wanataka ni maendeleo kama kuweza kupunguziwa kitu ambacho kinaitwa unga, kuweza kupunguziwa bei za bidhaa hapa nchini, mafuta, kuweza kupunguziwa nguvu za umeme. Hayo ndio wanataka kuyasikia. Wanataka waweze kusikia kwamba Wakenya wote wanapewa ajira bila ya kuweza kuangalia kwamba wanatoka kabila gani. Hayo yote mtazamaji wangu yanakuja kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto inasema kwamba haina pesa, lakini pesa za kwenda kutembea zipo, pesa za kuchukua milioni 5 kanisani kama sadaka zipo. Wazo lako ni lipi? Toa mchango wako wa maoni kuhusiana na haya ya Mutahi Ngunyi na rejea na mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 80 Simu.